Sharon was someone I believe ameweza kuleta watu in community in terms of when this incident happens, a lot of people came to say pole. Huko each and every day community mzima ya Australia, at least about 1,000 people came to say sorry. In terms of Sharon, I know alikuwa na a good future kwake in terms of education. Alikuwa amekuja kufanya masters in IT. So ukiona in that progression yake, she was someone who had a bright future in terms of academics. Na also she was in touch with the family sana. She used to say about her family. So I believe she was someone mwenye alikuwa na interact na familia yake na kuleta ile unity in terms of family affairs.
Last year tulipopata ripoti ya kwamba anataka kwenda Australia, hakika tulishikana mkono kama mandugu na madada tuwezeshe Sharon aende Australia. Nikikumbuka last year baba yake alikuwa amejenga nyumba yake akafikiria mali, so hii safari ya ghafla ikakuja ikabidi asimamishe. Alafu Sharon mwenyewe alikuwa amesema anaenda baada ya hii mwaka iishe, at least atakuwa amemaliza hii nyumba. Alikuwa ametuahidi vitu mingi, alikuwa ametuahidi watoto wengine wale wako nyuma yake wote ya familia na majirani, atasaidia.
Siku meet Sharon tukiwa Australia because alikuja just 3 months. So hiyo time yenye tulikuwa tukutana naye Judy akiniambia tutafutie kazi, ndio wakati nilikuwa ninakuja. I just came a week and alafu that Tuesday nikaambiwa hiyo maneno imefanyika, but I really knew her and I want to really say it was so sudden. Hiyo news ili hit the whole of Sydney, the whole of Australia, all the states. And we just pray that God gives us all courage because literally we are all scared at the moment because you're like, if this is how it will be happening, it's not so good, not just to the family, but to everybody who is planning to go to Australia.
Na amekuwa mtu promising kwa maisha. Kenye nilikuwa nataka tu niombe ni kwamba wale ambao wanataka kwenda nchi za ng'ambo, especially Australia, wasikuwe discouraged in life that maybe that's the way to go. No, hiyo ni mpango yake Mwenyezi Mungu na inafaa tukubali kwa sababu ishatendeka, na tunaomba tu Mungu tutie nguvu, familia tukue na ile uvumilivu